Wizara ya Maji kwa ujumla wake kumshukuru sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha pamoja na wenzetu wa Benki ya Dunia hatimaye kuhitimisha mchakato mrefu ambao tumekuwa nao katika kuandaa programu hii ambayo tunaita ni programu endelevu ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Na programu hii inakwenda kutekelezwa katika mikoa 17 na naomba niitaje. Mikoa hii ni Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Kigoma, Lindi, Manyara, Mara, Mwanza, Mtwara, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga, Simiyu, Singida, Songwe na Tabora. Na kama walivyosema wenzangu, inakwenda kujikita katika maeneo makubwa matatu. Kwanza kuendeleza huduma hii ya maji vijijini kwa maana ya moja, kukarabati miradi ya maji ambayo baadhi yao haifanyi kazi. Lakini pili, kwenda kujenga miradi mipya ya maji, hizo tunazoita water points. Na tatu ni swala zima la usafi wa mazingira, hasa tukijikita katika taasisi za shule pamoja na vituo vya afya. Lakini muhimu sana, programu hii pia inakwenda kusaidia kwenye kuimarisha taasisi ambazo zinatekeleza huduma ya maji kwa upande wa vijijini, hasa jumuiya za watumiaji maji pamoja na mpango ambao tunajaribu kuanzisha taasisi maalum ya kutekeleza miradi ya maji kwa upande wa vijiji. Katika mpango wa miaka 5 wa maendeleo awamu ya pili, sekta ya maji imepangiwa trilioni 10.4. Na sisi tunashukuru kwa hili ambalo katibu mkuu amelifanya muda mfupi uliopita. Kama alivyosema inakwenda kuongeza bilioni 800 katika mpango huo, na kwa sasa miradi yote ambayo tunatekeleza kwa upande wa vijijini inafikisha bilioni 300. Upande wa mijini ni trilioni 2. Kwa hiyo tunazungumzia trilioni 2.3. Ukijumlisha hizi sasa tunakwenda kujumlisha bilioni 800 hizi tunakwenda kufikisha trilioni 3.1. Lakini hivi karibuni serikali pia kupitia katibu mkuu huyu huyu imesaini mkataba mwingine wa kifedha na serikali ya India dola milioni 500. Hizo zinakuja kama trilioni 1.2. Kwa hivyo ukijumlisha zote sekta ya maji tumepata trilioni 4 na nukta kadhaa hivi. Kwa hivyo katika ile safari yetu ya kutafuta trilioni 10, kwa kweli hii ni mchango mkubwa sana katika sekta ya maji na tunaamini na kwenda vizuri kuelekeza yale malengo yetu. Tumepangiwa lengo la serikali kuhakikisha kwamba tunapeleka maji asilimia 85 kwa upande wa vijijini, na tunaamini hiki ambacho kimefanyika leo kitasukuma vizuri sana kuelekea huko. Ni mwahidi tu katibu mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwamba sisi kama wizara tumejipanga vizuri kwenda kusimamia utekelezaji wa mpango huu na tunakwenda kuanza mapema iwezekanavyo. Nawashukuru sana.